Why don't you listen to me when I'm answering?
You are asking me the question.
Relax. Yeah, relax.
President wetu William Samoei Ruto hajachoka kubadilisha serikali yake. Ma CS, ma PS, very soon tutaona hata akibadilisha Kindiki. By the way, sijui kama mlisikiza hiyo kitu vizuri. Alikuwa anaita mpaka akina Kindiki vijana. Akina Ndindi Nyoro, akina Kimani Ichung'wah wanaitwa tu vijana. So tutoke hapo. Nataka msikize akijidefend kuhusu kuchange maminister.
So, Kibaki alibadilisha mawaziri when it was necessary. Uhuru alibadilisha mawaziri when it is necessary. When it is necessary, I will change ministers because it is my prerogative.
It is your prerogative, Mr.
And ultimately, whatever the ministers are doing, ultimately, I will be asked.
President.
The buck stops with me, ultimately. So that is why I am going to work with people who ultimately are going to help me answer the final question to the people of Kenya.
Mheshimiwa Rais. Yes, and umetuambia hapa kwamba wale hao mawaziri wengine walikuwa marafiki zako, but then you had a chance wakati uliondoa cabinet yote.
That is number one. Number two,
You had a chance ya kuchagua watu ambao labda hutawabadilisha baada ya miezi mitatu ama miwili.
Martin, Martin, kama unaona sijafanya vizuri, yeah?
Naam. Sijasema hujafanya vizuri.
No, sasa, sasa wewe
Ni kwamba unawabadilisha mpaka sasa mimi mwanahabari saa ingine hata nashindwa kukumbuka waziri fulani ni wa wizara gani.
kazi sasa hiyo sasa utakuwa unaanguka mtihani usipojua waziri ni nani. That is your problem. Your problem is to find out who is the minister for whatever.
You unanichanganya.
So let me just tell you that kazi ndio mimi niko naye.
Naam.
Nitafanya vile naelewa inapaswa kufanyika. Let me give you an example. Unajua Koigi Wamwere, kuna wakati mmoja alienda kumwona Rais Kibaki, kamwambia, "Bwana Rais, kuna shida hapa, kuna shida hapa, hapa iko shida, hapa iko shida, hapa iko shida, ungefanya hivi, ungefanya hivi." Kibaki akanyamaza, akamsikiza. Alipomaliza akamwambia Koigi, "Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka, wacha mimi nifanye vile najua. Sitaki kujibu hivyo." Nilikuwa tuna
Lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, ya mwisho juu ya.
Wacha tuwachane na hiyo. So Nithi, wacha tuende kwa Nithi Bridge. Huyu jamaa ameniuliza. Niliwaeleza wananchi wa Tharaka Nithi, mahali my deputy anatoka, kwamba hii Nithi Bridge tutaishughulikia. Right? Ukiuliza Kinoti wa KeRRA, ukiuliza Engineer Kungu wa KeNHA, kama I have given them the assignment to do it and to figure out how we are going to work on that bridge, they will tell you there is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen. The other one is going to cost us 50 billion shillings, and they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion? Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion?
Nawaambia ni vigumu sana kutetea William Samoei Ruto. Yeah, alisema ya kwamba jana alivuta Rigathi Gachagua kwa sababu alikuwa anamletea inaitwa mushene. Alikuwa anamletea ati huyu hafanyi kazi na mimi, huyu hafanyi kazi vizuri, so anavuta huyo, anavuta huyo, ati hiyo ndio ilikuwa tabia yake. Sasa unashindwa jinsi ambavyo amezungumza kuhusu kufuta wale maminista ama ma CS, ni kumaanisha pia ana uhusiano na wao, na kama pia maybe wao ndio wako na makosa, ni kumaanisha hakuweza kuchagua, ana lack ile competence yenye alikuwa nasema ya JB Muturi alikosanga. Yes, so because mbona ufutafute watu, kwani haujui hao watu? Kwani huwafanyii vetting? Kwani unafanya tu ni kama gambling? Yeah, so jamaa anacheza na nchi yetu. So tutoke hapo kidogo. Kuna hii video pia alikuwa anazungumzia kuhusu Wamunyoro ama ukitaka Riggy G, ya kwamba alishindwa kumtetea kazi zake, alishindwa kufika katika TV kuenda kutetea project ambazo ni kazi yake. Hebu imagine ghost project, yani unaenda tu unapiga tu manduru zako kufungua ma project tu, alishindwa. Sikiza hii video.
Naibu wa rais kazi yake kubwa ni kumsaidia rais. Mimi nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta, you people in the media, you are witnesses. Mtu mwenye kwenda TV kutetea program ya equipment ya hospitali, program ya electrification, program ya barabara ya serikali, ilikuwa ni mimi. I went to more TV stations many more times than even the president himself, kwa sababu ni kazi ya naibu wa rais kuprofile kazi ya serikali. Na wauliza nyinyi, KTN, Citizen, NTV, mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja, sitima siku moja, program ya UHC one day? What? For 2 years he never stepped in any station kusema program ya, wacha hata station, hata in public kuongea mambo ya serikali.
Malizia video ya siku ya leo, kuna video ya kitambo ya Rigathi Gachagua, hakukosea aliposema wale ambao walilima, walichimba, wakapanda, hao sio wenye walivuna. So sikiza hii video tukimalizia, I wish you all the best.
You know there are some things that are very amusing. Nyinyi hamkupigia rais kura, mlikuwa mnampiga na kusema hawezi na kuita yeye mwizi. You called him all sorts of names, mkamharibia jina, mkazunguka kila pahali. Saa ile ameshinda, mumekuja. Ni sawa na tumekaribisha nyinyi, lakini mnataka kuambia wale walikuwa pale waliunda hiyo serikali ati wao ati watoke. This is our government. Mkiona hamutaki kuketi tukiwa ndani, si mukae pahali mlikuwa. You must be comfortable with us because we are part of that government. Even if you don't like us, even if you don't like our language, even if you don't like our region, the reality is we formed that government. So if you have decided you want to support that government, you support it the way it is. Because tukitengeneza hukuweko. Please, kujeni pole pole. Si ndio? Kujeni pole pole. Ati wanatuambia tutoke kwa serikali. Si serikali ni yetu. Sisi ndio tuliunda hii serikali. From this region we put 47% of our vote. Then you muko pale mumekutana wabunge mkitetea mtu wenu, which is okay. Mnaanza kutuambia sisi tutoke. Serikali yetu mnatuambia tutoke na nyinyi mmekuja juzi. Si wamekuja juzi? Kujeni pole pole. Come and understand us. And you know those leaders wanajaribu kuniambia, oh, fanya kazi namna hii, fanya kazi namna hii, usiongee hii. They cannot advise me because they don't know. If they take time to listen, when President William Ruto was presenting me to the people of Kenya and his running mate, he made a speech. He said, the man I have chosen is passionate about people issues. That's what he said. He knew me. Alisema the man I have chosen is truthful. Alisema namna hiyo. So nyinyi because hamkuwa na sisi, you don't know. Now that you have come, take time to understand me and understand how we related with my boss when he was speaking me. He interrogated all those things. And I have not changed and I cannot change. I am passionate about people issues. And the president said it. Look for that speech and listen to it. So you cannot come just the other day and purport to tell me how to do my job. Kazi yangu ni kusaidia rais. Na njia moja ya kumsaidia ni kuweka masikio kwa wapi? Nikisikia vile watu wanasema ninamwambia. Si ndio? Sio ndio kazi ya mtu ya mkono? So wawa nimeona mumekutana, it's okay, come and support the president, support the government, but don't think you can come and replace us. Just come and join. Politics is a game of mathematics, and we do the mathematics of addition, not subtraction. Hamkuwa mnaona rais kama anaweza. You did everything to stop him. Tukamshinda. Sasa vile yako kwa kiti mumekuja mumekimbia.
Sisi tutasongea nyinyi kidogo, lakini si ati mkuje ati mtutoe. How? And telling us ati to leave. How?